Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Mie nakutakia wakati mwema na tuendelee kubarikiwa kwa pamoja. Na kabla tuweze kusoma neno letu, andiko letu, kumbuka tunasoma katika kitabu cha 2 Chronicles chapter 31 verse 20 na 21. Mambo ya Nyakati sura 31 mstari wake wa 20 na 21. Naam. Kwa hiyo basi karibu tuweze kusoma kwa pamoja Mambo ya Nyakati wa Pili, 2 Chronicles chapter 31 verse 20 and verse 21. Karibu tuendelee kwa pamoja, lakini kabla pale niruhusu tu nikujuze kwamba iwapo ndio wajiunga nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click notification bell, copy the link and share, na itakuwa vyema zaidi. Ni support kwa kusubscribe hapa na vile vile pia kuhubiri Injili, tuhubiri Injili pamoja kwa kushare ujumbe huu, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. 2 Chronicles chapter 31 verse 20 and 21. Maandiko yanasema hivi: hivyo ndivyo mfalme Hezekia alivyotenda yaliyo mema, ya haki na ya uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wake kote nchini Yuda. Kila kazi aliyoifanya katika utumishi wa nyumba ya Mungu au katika utekelezaji wa sheria na amri za Mungu ili kufuata uongozi kutoka kwake, alizifanya kwa moyo wake wote, naye akafanikiwa. Naam, alifanya with all his heart. Na nikawa natafakari tu, labda kwa wewe ambaye unatizama pale, naam, mara nyingi watu wengi watamani sana kufanikiwa, tunatamani sana kupata baraka, tunatamani sana kufaulu maishani, Biblia inaongea vizuri kwamba na akafanikiwa, and he prospered, akafanikiwa kwa mambo yote pakubwa, akafanikiwa. Na napoangalia pale naanza kutafakari kuhusu wengi wetu ambao twafika mahala ambapo tunatamani kwamba Mungu atufanikishe, tunatamani kwamba tunahitaji kufaulu in life, tunahitaji kusonga mbele, lakini tunapata kwamba kuna kitu inakaa kama kizuizi, tumezuiliwa kusonga mbele. Tunajiuliza kwa nini? Na nikawa natafakari kwamba wengi wetu hatujafaulu kwa sababu ya kitu kimoja. Maana nikimwangalia Hezekia pahala ambapo tumesoma, Biblia inaongea na it's very intentional kwamba inaongea kwamba alijitolea kwa kazi zenye alifanya, kazi zote ambazo zilikuwa ni za nyumba ya Mungu. Ukisoma, acha turudie tu pale mstari wake wa 22. Kila kazi aliyoifanya katika utumishi wa nyumba ya Mungu, kila kazi ambayo ilifanya katika utumishi wa nyumba ya Mungu au katika utekelezaji wa sheria na amri za Mungu ili kufuata uongozi kutoka kwake, alizifanya kwa moyo wake wote. Swali ambalo nauliza tu pale, unatamani kufanikiwa ndio? Je, unafanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote? Je, wewe ni yule mtu ambaye umeajiriwa lakini lazima mdosi wako awe ndio ufanye kazi kwa uaminifu? Je, wewe ni mtu wa kuangalia your master ndio uweze kufanya kazi yako kwa uaminifu? Then ama kwa moyo wako wote, then you are not a candidate wa kufanikiwa. Maana napoangalia Hezekia alifanikiwa kwa nini? Kwa sababu kila alichokifanya, mradi tu kinahusu kazi ya Mungu, mradi tu kinahusu huduma ya Mungu kuendelea mbele, amri za Mungu kutekelezwa, basi hapo alifanya kwa moyo wake wote. Ombi langu asubuhi ya leo kwamba wengi wetu tumekosa kufaulu maishani, wengi wetu tumekaa stagnant kwa level moja kwa muda mrefu, wengi wetu tumekosa kusonga mbele katika iwe ni masuala ambayo yanahusu maybe huduma, kifedha na kadhalika, kufaulu tu in life. Hatujafaulu kisa na maana ni kwa sababu tumekuwa watu ambao twangoja tuone master wetu. Siri yako wewe kufanikiwa ni wakati ambapo unafanya lolote ulifanyalo ni kana kwamba Mungu anakuona. Lolote ulifanyalo wafanya ni kana kwamba mwenyewe ako pale. Wale ambao tumepewa nafasi ya kulea watoto wadosi wetu, unamtesa mtoto wa mtu kwa sababu mwenyewe hayuko karibu. Unaangalia CCTV, unasonga mahali ambapo haipo, unafanya vile ambavyo unataka kufanya. Wale ambao tumeajiriwa kwenye ofisi, wakati yule ambaye ni boss wako, immediate boss wako hayupo, ako labda kwenye trip mahali, ako leave, ako off, ama hajafika kazini, unafanya kazi kihobela hobela tu. Je, unafikiri utafanikiwa? Je, unafikiri na unaweza ajiri watu wengine? Huwezi waajiri kwa sababu wewe mwenyewe si mwaminifu kwa kazi ya mwenyewe. Umeajiriwa kulima kwa shamba la mtu. Unajua kuna wale watu ambao kitambo, wakati ambao tulikuwa tunalima, mtu analima hapa alafu ana jump step zingine mbili, analima kule, anafunika na mchanga hapa, na jump step nyingine moja, analima kule, anafunika. Kwa hivyo mnaona huyu mtu analima so fast, kumbe ni ujanja anafanya. Ni mbegu tu unapanda. Nakwambia, ili ufaulu maishani, siri ya pekee Ni wewe kufanya kwa bidii kwa moyo wako wote kile ambacho unafanya. If you be faithful in those small small things, then God atakuaminia vitu vikubwa utapata. Lakini wengi wetu hatujafanikiwa kwa sababu hata vile vidogo tulivyo navyo hatujaaminika. Hatujaaminika. Kwa hivyo utapataje vikubwa na hivi vidogo huaminiki? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu napoangalia wengi wetu tumekosa kufaulu kwa sababu ya hiyo. Tumekosa kufaulu kwa sababu hatujaaminika kwa vile vichache. Wewe unafika mahali huwezi lea mtoto mwingine vizuri, je, utapataje wako? Unafika mahali huwezi chunga washirika wachache vizuri, je, utaaminikaje na congregation kubwa? Kwa hivyo mbona wengi wetu hatujafanikiwa? God forbid. Mbona wengi hawajafanikiwa? Utapata kwamba ni kwa sababu wengi hawajakuwa waaminifu, hawajafanya kazi kwa uaminifu. Let me put it so. Hawajafanya kazi kwa uaminifu. Tumekosa kuwa waaminifu kwa vile vichache. Mungu amekupa pesa kidogo tu, amekupa mshahara wa 10,000. Kutoa tithe shilingi 1,000 imekuwa vigumu. Je, akikupa milioni 1? Kama kutoa tithe shilingi 50,000 ni shida. 5,000 kutoa, unaona unasaidia pastor sana. Unatoa, unaongea, unapiga mdomo ni kana kwamba wewe ndio umejenga kanisa mzima peke yako. Sasa Mungu atakupatia 100,000. Atakupatia milioni 1. Ndiposa basi Mungu makusudi yake ni kwamba growth ndani mwetu iwe gradually, pole pole. Kwa sababu wengine wetu wakigrow haraka, hiyo ndio kutoka kwa wokovu, hiyo ndio kuachana na Mungu. Mungu atusaidie that in everything that we do tukapata kutenda wema, tuwatendee wema. You know, at such a time napoangalia pale ni wakati ambapo tunahitaji kusaidia mmoja na mwingine. We need to stand with each other. Mtu mmoja alisema kwamba wakati mwingi Mungu anakubariki, anakupa kile ambacho amekubariki, not just because of you but because of the people that ameweka karibu nawe. Lakini wengi wetu tunapata kile ambacho tunapata, tunafikiria ni chetu tu. Mungu amekupa. Angalia msimu kama huu, tuelekea Krismasi, wakati ambapo wafaa tufike mahali tuanze kusaidia mmoja na mwingine. You see, kuna watu ambao ukiona mtu ni Krismasi, wakati tunaonyesha upendo ndio, lakini wewe unakula mpaka unabakisha unatupa kwa dustbin, lakini kuna mtu pale nje hata maji ya kunywa ni shida, hata tu chai ni shida, cha kukula ni shida, pa kulala ni shida, huwezi ukamsaidia. Kama una uwezo Mungu amekupa, msaidie yule ambaye yuko pale, yule mwenzako. Kama una uwezo wa kutenda, kutekeleza wajibu fulani, ni vizuri tusaidiane mmoja na mwingine, la sivyo tenda wema na ufanye kwa moyo wako wote, si kwa kusukumwa. Naweza kuwa nakwambia sasa hivi, lakini nisikwambie ukafanye kwa kusukumwa. Fanya kwa moyo wako, fanya kwa vile Mungu anavyokuelekeza kufanya. Kuna mtu hapa anateseka kwa geti yako, kwa lango lako, anaomba tu msaada, anahitaji school fees, huwezi msaidia, and yet you are able, you are well able. Mungu amekupa uwezo, amekupa uwezo kwa nini? Ndio uweze kumsaidia. Ndugu yako anakufa kwa njaa, huwezi mnunulia hata kama ni unga tu akule ugali. Ni vema tuwe na ule utu, tuweze kusaidiana. Mungu amekupa kile amekupa, si kwa sababu yako tu, bali ni kwa sababu yako wewe uweze kuwa baraka kwa wengine. Kwa hivyo usije ukakula tu peke yako, na chochote ukifanyacho, iwe ni kazini umeajiriwa, be faithful, fanya kwa uaminifu, fanya kwa moyo wako wote. Kuna watu wako kazini lakini wa complain kila wakati. Fanya kwa moyo wako wote. Hii ni kazi ya kuajiriwa kwa nyumba, kazi ya kuajiriwa kwa shamba, kazi ya kuajiriwa kwa ofisi, popote pale, fanya kwa uaminifu. Mradi umeaminiwa na hicho, do it with all your heart, na mwishowe utafanikiwa. Atakuwa ni wewe wa kuajiri watu, atakuwa ni wewe wa kubariki watu, atakuwa ni wewe wa kukopesha na wala si kukopa, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, niruhusu tufike pale, na iwapo ungependa tuombe kwa pamoja na kadhalika, nambari yangu ndio hii 0722 24 39 49. Au vile vile pia sema kwamba Victor, mimi nahisi tu ni wa baraka kwako, nikununulie kikombe cha kahawa, ni sawa. Kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwako ni vema, fanya hivyo. Nambari ya hiyo ya simu ndio hiyo hiyo moja, 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 2439 49. God bless you. Na popote pale ulipo usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Narudia tena, make sure ume click neno subscribe hapa chini, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, highlight, copy and share and weka kwenye status yako, alafu weka comment yako hapa chini. Click thumbs up inamaanisha like, alafu kuna alama ya kengele, click inamaanisha notification bell. Na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nakwambia siri ya wengi kutofanikiwa Ni kwa sababu ya kutofanya kazi kwa moyo wako wote. Na siri ya kufanikiwa ni kufanya kazi ni kana kwamba unamfanyia Mungu ambaye unamuona hapo. Lakini usingoje kuona mwajiri wako, usingoje kuona mtu ndio ufanye kazi kwa bidii, ila fanya kwa bidii, awepo asiwepo. VMM nawapenda sana. God bless you. Bye bye, subscribe.